Mambo ya ujana.
We kaka. Kaka.
Bado wewe.
Vipi babu? We, Rashid. Hebu niambie kulikoni? Mbona umekuja mbio alafu sielewi?
Steve.
Steve kafanya nini? Nieleze basi Rashid, Steve kafanya nini?
Steve hatuko naye tena.
Unamaanisha nini ukisema tunaye tena?
Ameuliwa.
Ha?
Ameuliwa.
We, Rashid. Kwa nataka kusema Steve nani? Steve huyu mwenye namjua mimi ndo ameuliwa.
Huyo Steve. Ameuliwa na baba mdogo fulani pa.
Sio unanichanganya mwanangu. Ba mdogo anawezaje kumua Steve?
Historia ndefu.
Nieleze Kasena amefanya nini? Wewe ngoja. Ngoja basi, Rashidi tulia. Wewe Kasena tulia bro.
Tulia nini? Mimi namtaka huyo mimi.
Ngoja bro. Sikia basi, sawa. Wewe Kasena tulia.
Ngoja nimalizie huyu.
Ngoja sikiza basi. Ngoja cheki mnanichanganya jamaa basi.
Mnasikiliza kipi? Check.
Sikia ngwambie. Unajua ndio nijue basi.
Bro, wewe haujui. Huyu dogo ni snitch huyu.
Snitch kivipi wewe Rashidi? Tulia Kasena tulia basi. Wewe Rashidi kulikoni? Mbona mnaniweka njia panda jamaa?
Shida huko Kasena nataka kujua kwa kosa sikose ile kosa kwanza ndilo kosa.
Cheki bro, huyu ni snitch. Yeye na Steve amenizingua mimi.
Huyu amekuja hapa na ananiambia Steve ameuliwa. Wewe unaona unaniambia yaani nishike lipi sasa?
Eti ameuliwa.
Ndio.
Steve ameuliwa Steve.
Ameuliwa naona kwa pamoja. Mbona hujakufa?
Ba hutaki kunielewa. Ameuliwa na ule dogo.
Dogo.
Kwanza lete.
Yule dogo mwenye tulizengua.
Sasa ngoja acha. Acha Jake. Unajua sikize niwaambie jamaa. Unajua sisi sote ni mabeshte hapa, sawa eh? Alafu ukizingatia ndio hivyo amekuja sema hapa Steve, sijui Steve amekufa. Alafu nyinyi nanyi mnataka kuleta tena miayusho.
Mchoro wake huo, mchoro wake huo, mchoro wake huyo.
Inakuwaje? Sasa unajua cheki, wewe unakuja unaniambia mchoro wake, wewe unaniambia Steve amekufa.
Waje kuelezea sasa cheki. Mimi nitoka pale home sasa namlengea Steve. Kufika kwa Steve pale na cheki. Steve ni kumalizo ya malizio.
Si unaona?
Alafu cha kushangaza sasa cha ajabu. Ile cheki amaliza mpaka nani dogo kapotea.
Si unaona?
Wakuta.
Sikizeni niwaambie jamaa, sawa?
Ngoja ngoja. Ile amepotea sasa kuja road. Nafanya kusikia kaka naangalia hivi. Ndiyo, yani ile nakimbia vinakutana naye huyo hapo.
Mpanga mambo yake huyo bro.
Sikia kwambie jamaa. Unajua nini? Sisi sote jamani mandugu, sawa?
Hizo ndo za.
Hata kama si ndugu wa nio, baba mmoja mama mmoja, lakini cheki ni mandugu wa street hapa, sawa? Kwa hiyo mimi ningewaombeni ndugu zangu, sawa? Tuangalie mahali, tuongelee hili swala. Hapa si mahala pake, sawa?
Mimi nimemind kishenzi lakini hamna shida bro.
Tungefanya hivyo basi jamaa. Sikiza ngwambie mwanangu, punguza jazba. Wewe Rashidi, ongoza msafara mwanangu.
Mimi nimemind yani.
Wewe cheki sasa ni professor. Wewe jamaa, fanyeni hivyo basi jamaa. Unajua kugombana si issue jamaa.
Anazingua dogo naye, dogo anazingua huyo.
Hata kama Kasena, lazima ujue tena sisi watu wa
Wajua sisi tukipanga dini kama dini na faidi yote kama dini. Sio kukabiliana na dini. Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
jamaa. Huu ni mkasa, wana mkasa mkubwa.
Kwambia yani kama Steve amechimu basi ni msala mkubwa sana.
Ila hamwezi niamini lakini cheki. Steve alikuwa na hospitali.
Sio ngombe Rashid. Si kwamba hatukuamini. Sawa? Ila tunashindwa kuamini yani. Eh? Imekuwaje kuwaje yani? Rashidi.
Huyu hapa huyu.
Nani wewe?
Steve huyu hapa Steve huyu.
Nini Rashidi bana?
Yuko wapi tu?
Tulia Rashidi basi. Wewe hakuna kitu Rashidi vipi babu?
Huyu hapa. Steve huyu hapa Steve.
Mbona unazingua bro?
Miayusho kweli.
Steve yuko wapi hapa?
Wewe mwanangu.
Steve huyu hapa Steve.
Rashidi nitakupiga makofi sasa. Unajua cheki ujinga wako mimi mwanangu.
Huyu vipi wewe?
Hakuna kitu mwanangu hapa.
Cheki niko ambaye ana miayusho huyu. Sasa Steve yuko wapi hapa?
Wewe Kasena, mimi namzingua huyu.
Cheki. Usitatize.
Rashidi.
Jamaa mdogo Steve huyu hapa.
Sasa tutatize.
Ngoja tulia basi. Sasa tumuone wewe unamuona. Wewe unawezaje muona mtu na sasa tumuone wewe?
Huyu vipi huyu?
Miayusho yako tomia mwanangu. Cheke mtoka hapa basi. Cheki, unazingua mwanangu wewe. Wewe vipi wewe? Wewe lele mama kweli wewe.
Oi. Sio umeona kaka. Mimi sasa hapa kuna mtu hapo, hapa kuna mtu hapo, kuna mtu hapo, kuna mtu hapo.
Nikwambia mwanangu, yule dogo anazingua kinoma yani. Sasa amezingua ndio hivyo ameenda.
Cheki.
Tunapanga vipi sasa?
Tony. Tony.
Naam bi mkubwa. Ah, bi mkubwa. Hai, niambie kuliko.
Naona mwanangu haha uzira na nzi yairi ha. Kara kuna shida ya nana nzi yairi msai.
Ah, mama. Kuhusu wale vijana wenzangu hata sikutie shaka. Wale ni vijana kama mimi na haukuwa na issue yoyote.
Kara kandakala naisho yo si hano na hano hango muhala nozireka bila kunambira.
Ah, bi mkubwa bwana. Wale ni vijana kama mimi na kama kuna issue yoyote mbaya basi ningekwambia mamangu.
Kweli lakini hapa ni kwangu nyumbani.
Sawa? Labda tu niseme hivi mimi mwanao. Si mnaniamini?
Nakuamini lakini
Haya basi, ondoeni shaka kwa hili.
lazima ni manyo kaloziretse.
Sawa bi mkubwa. Mimi kama kuna kitu chochote kibaya nitakutaarifu. Sawa.
Lakini vino
Hakuna kitu chochote kibaya. Wale rafiki zangu na hakuna shida. Sawa. Mama, toa wasiwasi basi. Si mimi ni mwanao.
kweli, lakini nataka nijue ulikuja vipi hapa,
Ndio nimewambia hakuna kitu chochote kibaya kuhusu wale vijana. Sawa. Toeni shaka basi.
hata nisiwe na hofu
Usiwe na hofu mama. Si mimi ni mwana wenu. Na mnanipenda.
nakuhenza here mwanangu,
Vivyo vyenye benu ni malaji mama. Kwa hivyo nini? Mbozani kabisa wasiwasi.
hata nisikale na shaka.
Kabisa. Sawa, wale vijana ni vijana wazuri kama mimi mwanao. Sawa. Hakuna shida. Na ondoeni hofu kabisa. Hakuna kitu chochote mama. Sawa. Mimi ningeomba tu niwaondoe wasiwasi. Hata kama mlikuwa na vishughuli vyenu, muendelee na kazi zenu. Hakuna shida kabisa.
Lakini kusikale na tatizo tamkani nalo.
Hakuna mamangu. Na kama liko ama likitokea basi nitakujuza mamangu.
Kwa hivyo tanadimani uke nikahenda shughuli zangu.
Kabisa. Ruksa mamangu. Mnaweza mkaenda fanya vitu vyenu. Sawa.
Etweni usivihende maana mimi nenda kahende shughuli zangu kule nyumbani.
Ah, sawa mama.
Sino sizo kanitafuta.
Ah, bi mkubwa. Mama bwana. Lakini sawa. Ndo mamangu nitafanyaje tena? Ndo wanaume. Sawa.